Lakini tuliangalia katika Danieli 1, nadhani ukianzia mstari wa 17, wale vijana walifanikiwa sio kwa sababu ya elimu ya Wakalidayo ama elimu ambayo walisoma. Walisoma pamoja na Wakalidayo, lakini walifanikiwa zaidi, walikuwa na kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yangu ya kwanza ilikuwa ikiwa unaota shule ya msingi, maana kuna jambo la msingi ambalo umelikosa ama kuna maarifa ya msingi ulio yakosa. Lakini yeye anaota nadhani kwa madarasa yote, si ndio? Anaenda mpaka sekondari, si ndio? Anaenda mpaka chuo. Maana yake ni mbili tulisema. Wakati Mungu ni kuachilia uzima, tena uzima tele, shetani yeye ni kuua. Biblia inasemaje katika Wafalme wa Pili 19? Hatutasoma kwa sababu tunajua andiko hili. Ukisoma kuanzia mstari wa 5 hata ule wa 8, pengine tusome mstari mmoja tu wa 8, Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 8. Biblia inasema wakati Eliya anasema nitaitoa roho yangu e Bwana, yuko chini ya mletemu, malaika wa Bwana alitumwa katika mstari wa 5 akimpa chakula na maji. Na ukisoma mstari wa 8 Biblia inasema kwa mara nyingine tena alimpa chakula, akamwambia kwa chakula hiki ulichokula hiki siku 40 hutahitaji tena chakula. Utakwenda katika nguvu ya chakula hiki kwa siku 40. Kwa hivi tafsiri, unapolishwa chakula kwenye ndoto, kwa kuwa Bwana Yehova hawalishi watu chakula kwenye ndoto. Maana yake shetani ameweka nguvu yake katika mwili wako. Unatembea na nguvu ama madhabahu za giza ndani yako. Inasemaje? Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 8. Hapo anapewa chakula kwa mara ya pili akiwa chini ya mletemu Eliya.
Neno la Mungu linasema, akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40.
Nguvu za chakula hii siku 40. Hali wewe ukiamka asubuhi unataka kunywa chai, ikifika saa 7:30 unasema chakula cha mchana, ikifika saa 2 unaona shida kulala bila kula chakula. Mara tatu unataka kula mara tatu kwa siku moja. Hiki chakula kilimpeleka siku 40. Siku 40 wewe ulishakula mara 120. Si ndio? Yaani ile milo rasmi ulishakula mara 120. Acha ile baada ya chai utakula tena kitu kidogo hapo katikati. Yeye mlo mmoja nguvu siku 40. Kwa hivi usisahau, hiyo ndio tafsiri. Ukiota tu umelishwa, umekula, umekunywa katika ndoto, maana nguvu ya giza ndani yako, nguvu ya mauti ndani yako. Na sio lazima ianze kufanya kazi wakati huo. Maana yake imeingia kwako na isipotolewa imewekewa wakati. Haleluya. Imewekewa wakati. Lakini maana nyingine ya chakula katika ndoto ni laana. Biblia inaongelea kwa habari ya baraka katika Mwanzo sura ya 27 tunasoma habari za Isaka. Isaka anamwambia Esau, nitengenezee chakula. Chakula. Sharti ya baraka ilikuwa ni chakula. Nile, nile. Unajua chakula anachokipenda, nile. Nikimaliza kula nikubariki na nitakuwa tayari kufa. Kwa sharti ya baraka ni chakula. Na Biblia inasema Yakobo alimwahi. Na kwa sababu sharti ya baraka ilikuwa chakula na Isaka akala chakula, Yakobo alibarikiwa. Haleluya. Naomba ufahamu ya kwamba unapokula chakula katika ndoto ni laana. Kwa hivi inaweza ikawa hauna magonjwa, lakini kila unachofanya hakifanikiwi tu.
Na sio rahisi kumbuke ya kwamba ni chakula nilichokula katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nimenena kidogo kwa habari ya chakula. Najua watu tunaota ndoto za kuhusu chakula tofauti tofauti, na tunaota ndoto nyingi tofauti tofauti. Hatuwezi kufundisha kila aina ya ndoto, haiwezekani. Wewe mwenyewe tu unaweza kuwa na ndoto nyingi za maeneo yote, lakini itoshe kusema ya kwamba hakuna ndoto ambayo mwanadamu ataota ambayo haina maandiko yanayoielezea. Haleluya. Naomba pia ufahamu kwa habari ya ndoto hizi za chakula na hata ndoto nyingine. Kuna mazingira, kuna vitu unaviona ama kuna watu unawaona. Mara nyingi adui atatumia watu ambao ukiwaona katika ndoto sio rahisi ukatae. Hao wanaitwa majeshi ya wafu. Hebu sema majeshi ya wafu. Biblia inasema mtu anapokufa, baada ya kufa ni nini? Hukumu. Kwa hivi ama anakwenda kuzimu na kumilikiwa na shetani, ama anakwenda paradiso na kuwa mali ya Kristo akisubiri mwisho wa mwisho. Maana kuna sehemu ambapo watu wanasubiri waliokoka panaitwa paradiso. Haleluya. Na paradiso ni mbingu ya kwanza. Na kuna mahala panaitwa mangojeo. Kuzimu ipo sehemu inaitwa mangojeo. Wanasubiri hukumu ya mwisho. Hali wakiwa kuzimu bado wana mateso kabla yale ya jehanamu. Tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 16. Ukisoma kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 26, Yesu anatoa mfano wa tajiri na Lazaro. Na anasema tajiri alijua yuko kuzimu. Amen. Na alimuona Lazaro akiwa paradiso. Moja ya mambo ambayo tajiri alimwomba Ibrahim ni kwamba atumwe mtu. Tajiri anasema, wako ndugu zangu, ninaomba mtu atumwe akawaambie mimi niko kuzimu, ninateseka. Pamoja na kwamba ninateseka, ninawapenda ndugu zangu wasije mahali hapa pabaya. Biblia haisemi ya kwamba ombi lake lilikubaliwa. Jibu ni kwamba wamsikie Musa, wawasikie manabii, wawasikie watumishi wa Mungu ambao bado wako katika mwili duniani. Kwa hivi katika ulimwengu wa roho Mungu hamtumi mtu katika ndoto, mtu aliyokoka ambaye ni mali yake hatarudi akuletee chakula. Narudia tena, ndoto yote ambayo unamwona baba yako mdogo, mjomba yako, anti, sijui binamu, mdogo wako, rafiki yako ambao mlikuwa very close mpaka watu wanaoita mapacha, ama mnasema kabisa huyu ni kama ndugu yangu, akija kwenye ndoto hajatumwa na Bwana. Waliokufa katika Bwana hawatumwi kwenye ndoto, wala hawatumwi tena kuwahudumia watu walioko duniani. Never. Ndivyo Mhubiri 9 inavyosema. Mhubiri 9.
Mstari wa 5 na wa 6. Lakini wale ambao wamekufa katika dhambi wanaitwa majeshi ya wafu. Shetani anawatumia, anaziambia hizo roho, nendeni, nenda kwa mtoto wako, nenda kwa shangazi yako, nenda kwa mjomba wako, nenda kwa mdogo wako. Kwa kuwa akikutokea katika ndoto na ukamwona na anakwambia hata uliyoyafanya jana, na anasema nimetumwa kwako, nifuate. Kwenye ndoto utamfuata. Nina chakula hiki, tule. Ni rahisi ule. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, usisahau, hatumwi mtu na Yehova katika ndoto. Katika ndoto Mungu atatuma mtu asiyekuwa na mwili, maana yake malaika. Na huyo malaika lazima awe malaika wa nuru. Ukiota ndugu yako kwa vyovyote vile, rafiki yako kwa vyovyote vile, ametumwa na nani? Na shetani. Walio wa Bwana hawarudi kusema na sisi. Najua kuna maswali nitakupa nafasi. Haleluya. Bali malaika hutumwa katika ndoto. Haleluya. Kwa sababu hawana mwili na hawaishi duniani, wanatuhudumia katika roho na katika mwili. Kwa hivyo kama umewahi kuota ndugu yako yoyote, ninaweza nikakuhakikishia ya kwamba huyo hatamwona Yesu. Ndio tafsiri yake, kwamba kama ulimuona bibi maana yake amepotea. Kama ulimuona mdogo wako maana yake yuko kuzimu. Hiyo ndio interpretation. Haleluya. Amen. Na watu huwa wanapingana, wanatheolojia, wachungaji wanasema kwa habari ya Samueli wa kwanza 28, wakati Sauli anasema hakuna tena nabii, nifanye nini? Akaenda kwa Sangoma, anamwambia basi na mfufue Samueli aseme kitu. Je, alikuwa Samuel? Haleluya. Basi tupate maswali labda mawili. Ningependa tuombe zaidi. Karibu dada. Amen. Uliota, na labda niwaambie hayo maziwa yanatoka wapi? Yeremia 7:18. Ni chakula ama kinywaji kinachotengenezwa na mawakala wa kuzimu, wachawi, waganga, watu wabaya. Yaani mtu ambaye anataka kuharibu maisha yako kuingia kwako, ataambiwa afanye kitu katika ulimwengu wa mwili. Kama ni kinywaji atatoa, kama ni chakula atatoa. Na kile kinywaji ama chakula kitakuwa kimenenewa, na hicho hicho ndicho utaletewa wewe ulishwe katika ndoto. Na kina maagizo ama kina matamko ambayo mtu huyu amenena. Biblia inasema Yeremia 7:18, watoto huokota kuni,
Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni,
baba zao washa moto, mama zao Maana yake ya chakula,
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
Maana yake kinywaji. Kwa hivyo kuna chakula na kuna kinywaji.
wapate kunikasirisha mimi.
Hii ni ibada kamili. Hii ni ibada nini? Kamili. Kwa hivyo atatumwa mtu anayekufahamu, anayejua kwako, anayejua unakofanya kazi, lakini yuko kuzimu, ataleta hayo maziwa. Kwa hivyo ulianywa hayo maziwa katika ndoto? Ulikunywa? Hebu sema kichefuchefu. Sema tapika. Haleluya. Tunayo dawa. Moja ya kazi ya meza ya Bwana ni kubadili chakula cha mauti ambacho watu wamekula kabisa.
Kuondoa mauti katika mwili, kuondoa nguvu za giza katika mwili. Ndio maana kama tukifanya meza ya Bwana vizuri, watu wakajiandaa, watu watapona kupitia meza, kupitia ule mkate na kupitia damu ya Yesu. Tunapoongelea uzima, tunaongelea uzima wa mambo katika dunia hii na uzima wa milele. Kwa hivyo namna ya kuondoa kitu kama hicho ni mimi kutumia maziwa hayo hayo nikayanenea uzima, afu nikakwambia utakunywa. Na nimeona ikifanya hivyo mtu anasema nimeshiba hapa siwezi kula, nilisho chakula. Nitachukua maji nitaombea, ama chakula nitaombea kula. Hata kama ni kidogo tu, atatapika, atapike chakula, atapike hewa, lakini atafunguliwa. Karibu Vivian. Amen.
Somo, lakini mimi swali langu ni swali la wiki juzi nililihifadhi
Ndio. Karibu.
kwa habari ya kuota ndoto au kwa habari ya uliotufundisha kuhusu shule au darasa.
Ndio.
UKIOTA huko darasani au unasoma. Nina maswali mawili.
Okay.
Swali la kwanza, kuna mtu mmoja aliota ndoto akaja kunihadisia kwa habari ya shule, akataka nimwambie maana yake. Ni mtu ambaye haamini, yaani ni Muislamu, lakini akataka kujua kutoka kwangu.
Ndio. Okay.
Kwa maisha ya kawaida, yeye ni mwalimu, ana diploma ya ualimu miaka 3, lakini hajapata kazi.
Ndio.
Kila akiapply hapati kazi. Lakini huwa anaota mara nyingi yuko shule, anaanzia chekechea la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, 5 mpaka 6, mpaka chuo anamaliza. Lakini tena naona anarudia tena darasa la kwanza hivyo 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 hivyo. Akaniuliza shida inaweza ikawa ni nini au ndio sababu ya mimi kutokupata kazi? Hilo swali langu la kwanza. Swali la pili ni mwingine tena alikuja akaniambia yeye aliota yupo darasani, amemaliza vidato vyote, lakini akawa anafundisha sasa wale ambao waliowaacha, kwa mfano chuo, anawapa yale material yote ambayo yeye aliyasoma, akawa anawafundisha wengine.
Ndio. Ndio.
Hiyo nayo UKIOTA ina maana yake inakuwa nini?
Bwana Yesu apewe sifa. Ndoto ya kwanza maana yake kuna kitu amekikosa ambacho kinatakiwa ili aweze kuajiriwa. Ndoto ya pili maana yake ni kwamba elimu yake inatumiwa na watu wengine. Maana yake ameibiwa ufahamu na unatumika na watu wengine. Najua mtu unaweza ukawepo hapa umesoma na una elimu na nini, lakini elimu yako inatumiwa na mtu mwingine, si wewe. Unafanya kazi watu wanashangaa, hivi wewe ulisoma, vitu unavyo, lakini hauna ufanisi katika kazi. Wewe utagombana tu na mwajiri, performance inakuwa ni poor. Mwisho anasema hata huyu afukuzwe. Amesoma sawa na degree, ana degree 2, lakini hakuna chochote anachoweza kukifanya. Lakini tuliangalia katika Danieli 1, nadhani ukianzia mstari wa 17, wale vijana walifanikiwa sio kwa sababu ya elimu ya Wakaldayo ama elimu ambayo walisoma. Walisoma pamoja na Wakaldayo, lakini walifanikiwa zaidi, walikuwa na kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yangu ya kwanza ilikuwa ikiwa unaota shule ya msingi, maana kuna jambo la msingi ambalo umelikosa ama kuna maarifa ya msingi ulio yakosa. Lakini yeye anaota nadhani kwa madarasa yote, si ndio? Anaenda mpaka sekondari, si ndio? Anaenda mpaka chuo. Maana yake ni mbili tulisema, na kitabu ni Danieli 1, kwanza mstari wa kwanza, lakini jibu liko kwenye mstari wa 17 mpaka wa 19. Moja, elimu aliyoisoma haiendani na mahitaji ya kile anachokiomba. Mbili, anapoomba kazi kuna kitu kinahitajika ambacho yeye hana. Kwa hivi mwambie aokoke aje kwa Yesu, tutamwambia kile ambacho. Haleluya.
Watu huenda kuzimu wakaambiwa, wakatamka kwamba mtu huyu, mwambieni mtu huyu hatafanikiwa milele. Ni neno la Mungu. Watu wanatamka hatafanikiwa milele. Kwa hivyo vyovyote utakavyofanya. Kwa hivi anaambiwa utasoma, lakini elimu haitakuwa na manufaa kwako. Sasa mwambie atoke huko. Yesu ni yote ndani ya yote katika yote. Kama hajamwamini Yesu, yuko kwenye dini nyingine, Muislamu, mwambie aje kwa Yesu. Alafu Bwana atafunua ama atatufunulia. Amina. Kulikuwa kuna mkono mwingine hapa kwanza. Karibu Royce Petro. Amen.
Naomba niulize kwa habari ya ndoto. Unapoota ndoto humuoni mtu yoyote ile, lakini mtu anakupa maelekezo, anakuambia 1 2 3, naomba ufanye hivi. Ukimwangalia humuoni, hata kama labda umelala au uko hapa kwenye ibada, lakini mtu anakuita fulani, 1 2 3, uko hapa kwenye ibada, lakini mtu humuoni. Ina maana gani?
Oh, akikuita anasema tu Royce ama anaongeza na kingine? Hebu sema anachoongeza.